Wa wilaya ya Kilosa Majid Mwanga ameipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuwapatia elimu ya kodi na kutatua kero za wafanyabiashara wilayani kwake. Pongezi hizo amezitoa mara alipokutana na maafisa wa TRA waliopo wilayani humo kwa ajili ya kampeni ya utoaji elimu kwa mlipa kodi ya mlango kwa mlango, ambapo amesema kwamba TRA imetekeleza agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapewa elimu ya kodi ili waweze kulipa kodi zao stahiki.
Niwashukuru maafisa wa TRA kutoka makao makuu, lakini mshukuru sana meneja wangu wa wilaya kwa kazi ambazo mnaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba mnatoa elimu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kwa hiari, na kodi hii ya hiari imeonyesha matokeo makubwa sana, kwa maana mmekusanya fedha nyingi kupitia elimu ambayo mnazoendelea kuzitoa. Kwa hiyo niwapongeze TRA kwanza kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara, na mnafanya kazi hii kwa vitendo na matokeo yake mmeyaona, matokeo wananchi wanayaona, na sisi pia viongozi tunayaona kwamba matokeo yamekuwa ni chanya sana. Mmekusanya katika taarifa ambayo imetolewa na kamishna mkuu wa TRA, mapato yamekuwa makubwa sana ya ndani na ya nje. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana ambayo TRA mmevuka na mnaifanya. Na leo nimeshuhudia katika wilaya yangu ya Kilosa mnatoa huduma duka kwa duka ama mlango kwa mlango kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo elimu hizi kila mmoja anajua umuhimu, lakini mmekuja kuwakumbusha wajibu wao. Kwa hiyo kupitia fursa hii mnawapata wafanyabiashara wapya na mnaendelea kuwapa elimu, na tukiongeza wafanyabiashara wapya basi tunaongeza mapato ya ndani kwa wingi sana. Mapato haya sisi wana Kilosa tunayashuhudia katika sehemu nyingi. Ya kwanza katika vituo vyetu vya afya ambavyo tumepata vingi sana ambavyo tumepata katika wilaya yetu, lakini tunavipata kupitia barabara yetu. Lakini wana Kilosa wanajivunia zaidi katika standard gauge barabara, kwa maana reli ambayo inajengwa katika wilaya yetu, inapita katika wilaya yetu. Tuna vituo vitatu vya abiria. Kwa hiyo ni matokeo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia TRA.
Kwa upande wake, afisa msimamizi kodi mkuu wa TRA Edwin Iwato ameeleza kuwa dhamira ya TRA ni kurahisisha ulipaji kodi kwa wafanyabiashara na kuwataka wafanyabiashara wilayani humo kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yaani EFD, na wateja kujenga utamaduni wa kudai risiti za EFD kila wanapofanya manunuzi yao.
Dhamira ya Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa siku zote ni kurahisisha ulipaji kodi ili mwananchi afurahie kulipa kodi na aweze kuona matunda ya kulipa kodi. Hivyo imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali kuanzia kwenye mifumo na namna ya kuhudumia walipa kodi, kufanya wepesi katika kulipa kodi. Na tutakumbuka kwamba dira ya Mamlaka ya Mapato ni kuongeza mapato ya kodi za ndani. Kwa hiyo hii mifumo na taratibu za ulipaji kodi inaboreshwa ili kuendana na dhamira pamoja na dira ya Mamlaka ya Mapato. Hivyo nichukue nafasi hii kuwahimiza sana wananchi wote kwa ujumla, lakini na hususani hawa wa Kilosa ambao leo tunawatembelea maeneo ya Sabasaba, wakumbatie mabadiliko haya, watumie mifumo hii, watumie mashine za kielektroniki, ni kwa faida yao, ni kwa faida ya biashara zao, kumbukumbu ya biashara zao, na kufanyia wepesi katika ukadiriaji wa mapato, lakini pia na kukusanya kodi kwa upande wa TRA. Lakini pia tunapita kuwakumbusha umuhimu wa kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Tulichokiona katika eneo hili la Kilosa, eneo senta ya Sabasaba, wafanyabiashara wengi wa maeneo haya hawana mashine za kutolea risiti na wengine hawatumii kabisa mashine walizonazo. Sasa na wateja wanaonunua bidhaa kutoka kwa wafanyabiashara hao pia hawana utaratibu wa kudai risiti. Sasa kauli mbiu yetu inasema ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha wafanyabiashara na wateja wa eneo hili la Sabasaba, wilaya hii ya Kilosa, kwamba wanao wajibu kisheria, lakini pia ni uzalendo kudai risiti wanaponunua bidhaa, na wale wanaouza wana wajibu pia wa kutoa risiti. Ikumbukwe kwamba sasa hivi kuna madhara yake kwa kufanya kinyume na maelekezo haya, kwamba kuna sheria na adhabu zake ni kali, gharama yake ni kubwa kuliko hata gharama ya kununua hiyo mashine yenyewe.
Na gharama ya mitaji wakati mwingine labda ya biashara zenyewe zinazohusika. Kwa hiyo nawapenda kuwaasa wafanyabiashara waweze kutumia mashine za kutolea risiti, lakini na wateja waweze kudai risiti pale wanaponunua bidhaa zao.
Naye mwenyekiti wa wafanyabiashara wilayani Kilosa Joshua Chaluza amepongeza elimu inayoendelea kutolewa na TRA kwa kuwa inawasaidia wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao na kulipa kodi zao bila wasiwasi.
Kwa elimu inayoendelea kutolewa kitaifa ni nzuri sana. Kipekee ninapongeza sana kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, napongeza sana sana sana, ni jambo lenye afya sana. Kwa hiyo tunaposema habari ya ulipaji wa kodi, unahitaji elimu nzuri, na watu wakishakuwa na elimu nafikiri kwamba kutakuwa hakuna tatizo. Nachotaka kusema kwamba mfanyabiashara ni mtu anatokana na sehemu mbalimbali. Kuna watu hawana elimu kabisa, lakini pia kuna wakulima ambao wamelima kwa muda mrefu bila kulipa kodi. Kwa hiyo wakasema kwa wakati huu sasa nataka nifungue biashara. Anapofungua biashara anahitaji elimu sasa ya kutosha, sivyo ilivyokuwa zamani. Ukifika kwani umefungua biashara? Alikuwa hajui. Sasa amekuja mahala ambapo anapata elimu nzuri. Sasa huyu ni familia yako, haina haja kukimbizana naye. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hiki cha kuanza kufundisha watu na kuelimisha, kuwatia ujasiri wa wafanyabiashara, wanatia hamasa kwamba kumbe biashara ni kitu cha muhimu kiendelee kufunguliwa.
Aidha, katibu wa wafanyabiashara wilayani Kilosa Edward Maminya ameshauri kuwepo na kapu moja la makusanyo ya kodi ili kuepuka utitiri wa kodi na kumrahisishia mlipa kodi kulipa kodi zake, ambapo pia ameiomba TRA kusogeza vituo vya kutolea huduma kwa wafanyabiashara waliopo wilayani hapo.
Kimsingi, hasa kwa upande wa wafanyabiashara, kuna mambo kadhaa ambayo yanapaswa kutizama na kuweza kufanyiwa maboresho, hasa kwenye swala zima la ulipaji wa kodi. Tunahitaji kapu la pamoja kuliko kuwa kila sehemu au kila eneo linakuja kuchukua tozo au kodi kwa mfanyabiashara mmoja. Lakini pia upande wa sheria za usimamizi wa kodi, na kwenyewe ni eneo ambalo kunahitaji kutazama kwa umakini, kwa sababu baadhi ya sheria si sheria rafiki kwa mfanyabiashara. Kutunga sheria ngumu ambazo ni za adhabu anapaswa kuzitumikia mfanyabiashara si suluhisho. Suluhisho ni kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara ili watu ambao wako kwenye mfumo rasmi wa ufanyaji wa biashara wafurahie kufanya biashara, na wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi wawiwe kuweza kufungua biashara wewepo katika mfumo ambao ulio rasmi. Lakini mbali na hilo pia, kwa upande hasa wa eneo hili la wilaya ya Kilosa, ili eneo kijiografia haliko vizuri. Kwa hiyo ni vema zaidi tunashauri kwa upande wa serikali, hasa mamlaka ya mapato TRA, japo wameshaanza, lakini tunaomba iliendelee hivyo kwa maboresho zaidi, zitengenezwe center point ambazo zitatoa huduma kwa wafanyabiashara. Mfano, mfanyabiashara aliyopo Ruaha anahudumiwa na TRA Ruaha, lakini akihitaji leseni anahitaji kuja kuifuata makao makuu ya wilaya ya Kilosa ambako ni zaidi ya kilomita 50 hadi kuja kuifuata hiyo leseni. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo kiuchumi lina athari zake, maanake muda mwingi atautumia kwa ajili ya kufuata leseni wakati huo TRA washaamua. Kwa hiyo ni vyema zaidi kukaa kuna timu moja au utoaji wa huduma wa eneo moja.
Baadhi ya wafanyabiashara waliotembelewa na TRA katika maeneo yao ya biashara wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na kampeni hiyo wilayani hapo, na hapa wanasema.
Mawasiliano yetu kati ya sisi na TRA kwa sasa hivi ni mazuri sana. Awali ilikuwa kwa kweli kama hivi ningewaoneni nyinyi hapa, lazima aidha kama naoneni kabla ningeondoka au ningetafuta njia nyingine yote ya kufanya ni tusiwasiliane. Lakini kwa sasa hivi inapendeza sana, inanivutia, na umri wangu huu napata thamani ya kushauriwa, na mimi pia nikatoa mawazo yangu yakapokelewa. Ninapokwenda kulipa kule kodi, tunakaa nahojiwa na mimi nahoji, lakini nashauriwa na mimi nashaurika. Napotoa ushauri vijana wanapokea, na mimi ninapopewa ushauri wa kiutaalamu na ufuata. Kwa mfano ulivyonielekeza hapa kwa swala la TIN number. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli kwa TRA kwa hapa Kilosa, hasa binafsi mimi hakuna matatizo. Wanatutembelea, wanatushauri, wanatuelekeza.
Na pale ambapo tumekosea tunaelekezana. Kwa kweli hali kwa kweli kwa TRA kwangu mimi binafsi najisikia amani sana.
Nimefurahi kutembelewa leo na TRA. Ni zoezi ambalo nimelipenda kutokana na kusikiliza changamoto zinazotukabili sisi wafanyabiashara. Kwa ni zoezi nimelipenda na ikiwezekana liwe endelevu ili tuzidi kupata elimu zaidi. Nchi inaendeshwa kwa kodi. Tusipolipa kodi, ina maana hata uendeshaji wa nchi utakuwa mtihani. Kwa hiyo na sisi ndio wajenga nchi. Kwa hiyo lazima tujitahidi kulipa kodi kadri inavyohitajika. Tulipe kodi. Tusingoje mpaka tuanze kusukumwa na nini. Kama mimi nimeenda nimelipa tu mapema, wala sina wasiwasi, nafanya biashara kwa uhuru. Kwa nadhani hilo ndio kubwa zaidi, kwamba tusingoje kusukumwa. Wewe ukishajiona kwamba umefungua biashara, basi lazima ukaripoti TRA, uingizwe katika mfumo, ulipe kodi.
Kwa ofisini kwetu hapa tunajitahidi kutoa risiti kama kanuni na sheria inavyosema. Hapo hapo napenda kushauri, maana kuna wateja wengine wanakuwa wanahudumiwa, kwa bahati mbaya nzuri wanakuwa wanajisahau risiti. Kwa hiyo napenda ni kuwakumbusha au kuwasihi wanapohudumiwa wajitahidi kuomba risiti. Kusema kwangu kuomba risiti nina maana ya kwamba kutoa risiti ni wajibu wangu, ila kuna ile mteja anakuwa na haraka, bado namtolea risiti au namwambia subiri, anakwambia na haraka. Kwa hiyo hilo napenda kutoa oni au kwa hapo kuwasihi wateja wawe na subira. Anapochukua risiti au ninapotoa risiti, anapata kuniepusha kwenye tozo au kwenye faini ambazo zimewekwa na TRA, ambazo nikipata hiyo faini naweza ikanigharimu katika kazi yangu au ndani ya ofisi. Kwa wafanyabiashara wenzangu napenda kuwasihi, cha kwanza kabisa wawe na elimu ya maana ya kutoa risiti au mfumo wa mashine ya FD. Wakishaelewa hiyo maana ndo watapata kujua nini hasara ya kutokutoa risiti. Chonde chonde, mi napenda kuwasihi watoe risiti, maana risiti hapo hapo upande wa pili ndo nguzo yetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ukitoa risiti sio kana kwamba unapoteza, bali unawekeza kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kampeni ya elimu kwa mlipa kodi ya mlango kwa mlango ni mwendelezo wa mikakati ya TRA ya kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inatolewa kikamilifu kwa mlipa kodi katika mikoa mbalimbali nchini ili ulipaji kodi wa hiari kwa wakati uwe rahisi na hatimaye makusanyo ya kodi yaweze kupatikana na kuleta maendeleo nchini.